Kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Mbele yangu yuko Mikoi Kisugu, tunakwenda kuziangazia taarifa mbalimbali za wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kidogo tutagusia pia na kwa upande wa pili wa Young Africans, ameionaje mchezo dhidi ya Rayon Sport? Mikoi, heri.
Heri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine, Jumatatu imekuwa nzuri sana kwa maana kwamba nimeamka na afya njema, lakini kuna namna ambavyo nimekutana nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, limekuwa jambo la kufurahisha sana kuona namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameendelea kuonyesha upendo wake kwetu, ili kuona namna ambavyo tunakutana kwa mara nyingine. Lakini mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema, tuendelee kutumia fursa hii, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutujalia sisi afya njema, pamoja na wale watu ambao hawana afya njema, basi Allah awajalie aweze kuwapa afya njema kuweza kuliendeza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nianzie wapi, kushoto kwangu au kulia kwangu?
Utakavyokuja ndivyo ambavyo nitakavyopokea, lakini lazima nikwambie kwamba minong'ono imeanza, kelele zimesikika, ngurumo zimesikika, tayari sindano imeanza kuwaingia. Wameanza kusema wenyewe, wameanza kupiga kelele wenyewe, lakini mbaya zaidi wanakuja na vitisho. Kaa ukifikiri ukijua nani unamtisha. Utakavyokuja ndivyo ambavyo watu watakavyokupokea. Tuliwaambia wakaona labda sisi tunazuzia, lakini dhamira na nia kubwa kuona namna ambavyo mabadiliko makubwa tunakwenda kuwafanya Simba Sports na kurejesha furaha kwa maana ya mataji yaliyopotea zaidi ya miaka 4. Kila mwana Simba ameshuhudia, kila Mtanzania ameona, dhamira ya Simba inajulikana, nia kubwa kuiona Simba mwakani inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunampongeza mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, tunampongeza mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ama hakika amefanya usajili ambao kila mwana Simba ameridhia. Ni usajili umekuwa bora, usajili umekuwa wa kisasa zaidi, usajili ambao unajenga imani, usajili ambao unatupa matumaini, na ndio maana kuna baadhi ya watu tayari kelele zimeanza kusikika. Waandishi wa habari juzi mlikuwa mashahidi, watani wetu hawa Dar es Salaam Young Africans wakirejea kutoka kule Kigali, msemaji wao katika uwanja wa Mwalimu Nyerere Terminal 3 alisema mapovu yalimtoka, alisema jasho likamtoka, alisema, nanyi mlishuhudia. Moja alichokisema kaleta vitisho kwa watu ambao hawastahili kutishwa. Yeye mwenyewe amesema kwamba iko mipango, iko mikakati inatengenezwa kuiona timu yao mwakani hawezi kuwa mabingwa. Yeye mwenyewe amesema iko mipango, iko mikakati na ushahidi unao ya kuona namna ambavyo kuna watu wanapanga mikakati kuhusu timu yao mwakani isifanye vizuri. Mapovu ya nini? Wao wanaamini wana timu bora, wanaamini wamesajili vizuri. Mbona kelele zinaanza mapema? Waambieni wakae wakitulia. Huu mwaka wa ubaya ubwela season 2. Mwaka jana tulipotangaza ubaya ubwela ukaenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika season 1. Mwaka huu tunakwenda na ubaya ubwela season 2 ambao tunaamini tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaamini tunarejesha mataji yote ya miaka 4 yaliyopotea Msimbazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, jitihada zilizopo tunaendelea kupambana, kikosi kinaendelea na maandalizi vizuri Misri, mashabiki tunaendelea kujipanga, management ya Simba imejipanga. Mungu ikimpendeza tunaenda kuanza na ngao ya jamii.
Bwana
Ngao ya jamii mnaenda kukutana na Young Africans. Kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mmeipokeaje? Miaka hivi karibuni mmekuwa mkipasuka dhidi ya Young Africans. Kwa sasa hivi mnaenda kufungua sasa ligi.
Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Tunaamini tunakiri hatukufanya vizuri dhidi ya mtani katika miaka michache iliyopita. Tumekaa chini, tumetafakari, moja, tumeona tuna haja ya kuona namna ambavyo tunafanya usajili wenye quality mkubwa zaidi ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Leo usajili wa Simba kila mtu ameuona. Leo beki kisiki, nikikwambia wachezaji wa Simba 28 panga upati pressure. Unaweza ukaanza na 11 baadaye ukamaliza na 11 wengine na kukupa nini? Matokeo. Kwa hiyo tunachosema tunaendelea kujipanga kuona namna ambavyo tunakwenda kuanza na ngao ya nini? Ya jamii. Inshallah maandalizi yaliyopo kwa namna ambavyo Mwalimu Fadlu anavyoendelea kuiandaa timu, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri dhidi ya mtani na Mungu ikimpendeza tutachukua tournament ya kwanza ngao ya jamii.
Mikoi Kisugu, kwa namna ambavyo unaiona Simba Sports Club ikiwa imesajili Na miongoni mwa mapendekezo yote ya sajili ambazo zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba ni pamoja na kocha Fadlu Davids pamoja na bosi Mohamed Dewji. Nyinyi mnaona na mnaamini ya kwamba mnaweza kwenda kuderiva hicho kitu mbele ya Young Africans, lihali tayari mlishapoteza imani dhidi yao ya kufungwa mara 5 mfululizo. Miongoni mwa kauli ambayo ameizungumza Ali Shaban Kamwe alisema na kwa wanaenda kumaishia pale walipokuwa wameachia.
Derek, nikwambia kitu kimoja sana ndugu yangu. Simba haijasajiliwa kwa sababu ya timu moja. Simba tumefanya usajili kwa ajili ya msimu mzima. Isipokuwa tunajua ndani ya msimu kuna mashindano tofauti tofauti. Moja nia na madhumuni ya Simba kuona katika mashindano hayo kila shindano moja tunakwenda kufanya vizuri. Hatujasajili timu kwa ajili ya timu. Tumesajili timu kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Tunaamini mashindano ya kwanza kabisa yanayoanza ni ngao ya jamii, ambayo kwa mujibu wa ratiba nilivyosikia inawezekana tukaenda kuanza na mtani wetu Dar es Salaam Young Africans. Dhamira ya Simba kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Kwa wao kama wapo kwa ajili ya kwetu sisi waendelee kwa ajili ya kwetu sisi. Lakini sisi tupo kwa ajili ya watu wote. Na namna ambavyo tunavyojipanga tunaamini kila atakayekuja mwakani atachezea.
Vipi kama ikitokea mkapoteza tena kwa mara 6 nyingine mfululizo dhidi ya Yanga?
Hatuwezi kuishi kwa hiki. Mara nyingi nimekuwa si muumini wa hiki. Nimekuwa muumini wa kuamini kile ambacho mimi ninachokiamini. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kama swala la kama hatuwezi kulizungumzia, nazungumzia ambacho kinachofanyaje kiliopo. Kwa hiyo kikubwa tumetengeneza timu vizuri na naamini jana mmemsikia Suleiman Mwalimu. Mbona raha.
Sajili mpya.
Mbona raha.
Onekana mwadhamiria kweli kweli.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo tunakwenda kuliweka taifa salama kwenye mashindano ya kimataifa. Leo hii jamhuri tumekuwa bora sana kwenye mashindano ya kimataifa. Moja, ubora huu umepatikana kwa sababu tumetengeneza standard nzuri ya kupeleka timu nne katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Sisi kama Simba tunachokiamini, moja ya kufanyaji kwetu vizuri, tumepeleka mchango mkubwa wa kuiweka nchi vizuri katika standard katika mechi za kimataifa. Na ndio maana mwaka huu cha kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya sajili zilizokuwa bora. Waandishi wa habari mmekuwa mashahidi, Watanzania wamekuwa mashahidi, wana michezo wamekuwa mashahidi, wana Simba wamekuwa mashahidi, kwa maana wameshuhudia namna ambavyo Simba alivyokwenda kufanya sajili zilizokuwa bora. Hatutanii, tuko serious. Leo hii Simba ni ya tano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu kama mimi akalipinga hili. Moja, tunachohakikisha mwakani tunatoka kwenye tano tunakwenda kwenye moja au kwenye mbili. Haya ndio malengo ya bodi ya Simba, ndio malengo ya wana Simba, lakini pia ni malengo ya Mwalimu Fadlu Davids, kwa maana kocha mkuu wa Simba.
Mikoi, niguse hapa kama utaniruhusu, lakini
Gusa
mimi kwa mara kadhaa nimeishuhudia Simba Sports Club ikifanya sajili mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawania mataji ambayo wanayokwenda kushiriki katika michuano, lakini sijawahi kuona, na ni mara chache sana kama wanafanya hivi, Simba kwenda kuchukua wachezaji kwa mkopo kuwaleta ndani ya klabu. Inasemekana tayari Selemani Mwalimu yuko ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni kwa mkopo wa mwaka mmoja. Maema Wydad Casablanca au Mamelodi Sundowns wamempa mkono kwa heri, lakini pia inasemekana yupo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa mkopo pia. Mbona Simba kwa msimu huu kwa mkopo kwa mkopo? Kweli mmedhamiria?
kwanza, kabla sijakuweka sawa hilo, lakini kuambia kwamba timu zote kubwa duniani kuchukua mchezaji kwa mkopo ni jambo la kawaida kwenye football. Manchester United washafanya, Real Madrid washafanya, Barcelona washafanya. Maana yake timu kubwa zote ndio zinapata nafasi ya kuweza kufanya hayo ambayo yaliyofanyika. Lakini kikubwa niseme tu, hakuna mchezaji ambaye Simba anaendelea kupambana kumpata kama Suleiman Mwalimu. Leo tunazungumza mkopo, kuna aina mbili. Unapokwenda kuchukua mchezaji kwa mkopo, kuna klabu inakupa masharti, aidha mshahara ulipe au kuna pesa nusu lazima uiachie klabu mkopo wako, ndio maana ufanyaje ukubalike. Kwa namna ambavyo nilivyosikia kupitia katika vyombo vya habari mbalimbali, Simba inasemekana imepeleka Wydad zaidi ya dola 120,000. Leo unapokwenda kuzungumzia dola 100,000, kwa maana kwamba Na 20,000 unakwenda kuzungumzia zaidi ya milioni 300 na something 400 akafanyaje? Kasoro. Maana yake kama unakopeshwa mchezaji milioni 400, iko timu mwaka huu tena inasemekana timu kongwe, sio timu kubwa, tuelewane. Usajili wake wote waliofanya hakuna mchezaji walionunua wenye thamani ya milioni 350. Hapa nini unajifunza? Leo usajili mnaozungumza Simba amechukua kwa mkopo, ninyi ndio mnazungumza wamepeleka 120,000. Nendeni mkaangalie timu nyingine, ndio usajili wao mzima wa timu nzima. Ziko vilabu Tanzania vinavyoshiriki kwenye ligi ya NBC, thamani ya usajili wa mwaka mzima wa mwaka wao kusajili wachezaji wote haifiki thamani ya milioni 380. Leo kama klabu inakwenda kuchukua mchezaji kwa kauli zenu za mkopo, alafu klabu hii katika mchezaji wa mkopo wanaweka zaidi ya milioni 120, maana yake wanaweka zaidi ya dola 120,000, zaidi ya milioni 380, milioni 400. Maana yake nini unajifunza katika hilo? Semeni ukweli waandishi. Nawapenda sana. Na leo moja ambalo nililojifunza, sitaki kuwapa maneno wakali waandishi, msinichokoze katika hili. Leo mkopo sio story. Nani anabisha Manchester United wameshafanya? Nani anabisha? Halafu mkopo namna gani? Huko mkopo Simba wanafanya kumchukua mchezaji, mshahara wanamuongeza tofauti na ule ambao alikuwa anautumia kwenye klabu yake. Ndio. Hawa wachezaji mnaosema amekuja kwa mkopo, yuko mchezaji moja ya makubaliano Simba kumuongeza mshahara katika mshahara ambao alikuwa analipwa huko anakofanyaje? Anakotoka.